Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna mgogoro wa Urusi na Ukraine ni kama umekolea. Naona kama Ulaya wamekataa, wamepinga au lile wazo la Trump ambalo nililizungumza kwenye mazungumzo ya jana mchana, kuwa alikuwa anasema kuwa anatamani vita iishe hapo ilipo, yani mstop hapo mlipo, kila aliyeshika mkononi abaki nacho alichonacho. Naona Ulaya wamerudi pale pale kwenye njia. Kuna kipindi walijaribu kumshawishi na kumtoa kwenye reli, kwa sababu hili la Trump kutaka hivi vita imalizike kwa staili hii sio jipya. Alianza nalo kuanzia awali, akatembea nalo, baadaye katikati hapa akabadili, akawa upande huu, akawa anacheza hivyo, lakini karudi tena kwenye asili yake kuwa anataka hili limalizike. Ninaweza nikaelewa the situation is. Unajua viongozi huingia madarakani wakiwa na malengo. Ukiwauliza watu wanaoishi Marekani, najua humu kwenye magrupu wapo watu wengi wanaishi Marekani, na hili nimewahi kuzungumza nao mara kadhaa, wanakiri kuwa utawala wa Trump wa awamu ya kwanza ulikuwa ni utawala wenye neema sana kwa watu wa Marekani. Yani ni kweli Trump alibadili masuala ya kiuchumi na mambo mengi, yani watu walikuwa wako vizuri. Ujio wa Joe Biden na kutumia pesa nyingi kupeleka nje kulibadili vitu vingi sana inatajwa. Sasa ujio wa Biden kama nilivyokusudia kuambia, hali ilibadilika. Sasa ujio wa Trump ukimchukua kuanzia wakati wa kampeni, ilikuwa anarudi tena na MAGA, lakini ikiwa bora zaidi. Yani alirudi na ile kitu anasema Make America Great Again, MAGA ile. Kwa hiyo alitaka mara hii kuiboresha zaidi. Na ndio maana wakati wa uchaguzi tulikuwa tunajadili hapa, mimi na nyinyi tulikuwa tunayaongea. Wamarekani hawakuchagua demokrasia, walichagua uchumi. Kwa sababu kwenye mahusiano ya demokrasia na vyovyote ilivyokuwa, Kamala Harris na wa Demokrati walikuwa bora zaidi kuzidi Trump. Lakini Wamarekani waliamua kumchagua Trump kwa sababu wanafahamu Trump ni mtu wa aina gani. Trump unaweza kusema kuwa ni mbinafsi, lakini unaweza kusema ni mzalendo. Ndio tafsiri utasema tu kwa sababu kila kitu anakichukua anakitaka kirudi Marekani. Anataka tu Marekani, Marekani, Marekani. Lakini wakati huo akichukia yoyote ambaye anafaidika kupitia Marekani ambaye si Marekani, licha ya kuwa yeye pia babake anatoka Ujerumani, babu yake anatoka Ujerumani, kiasili yeye ni Mjerumani. Lakini mkewe pia si raia wa Marekani, aliingia Marekani akachukua uraia. Kuna wakati anasahau kuwa na yeye, wakati mwingine sio anaowaonea wengine ni kuwa hawajapata fursa alizonazo yeye. Sasa ukimtazama Trump kwenye sera ya awamu ya pili ya Make America Great Again, hii MAGA ya pili, alikuwa anakusudia kufanya mabadiliko makubwa sana kwa sababu ni mtu anapenda sifa. Alitamani kuona anakuwa na sifa nyingi ambazo amezitaka. Lakini kama vile huwa ninawaambia, nafasi ya urais wa Marekani ni moja nafasi fupi zaidi. Na Trump unajua tayari ana awamu moja alishamaliza. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Marekani, awamu pekee inayomruhusu ni hii ya mwisho, hawezi tena kugombea kwa sababu anakuwa amemaliza awamu zote mbili. Aligombea kwanza akashinda, akaja akashindwa, akashinda. Tayari ni awamu mbili zinahesabika. Alishahudumu awamu ya kwanza, sasa anahudumu awamu ya pili. Kwa hiyo Trump hawezi tena kuja kugombea. Maana yake miaka 4 ya utawala kwa Marekani, kwa sababu uchaguzi wao ni kila baada ya miaka 4. Kwa hiyo rais atahudumu kwa awamu mbili tu za miaka minne minne, miaka 8. Ukihesabu Trump tayari anaenda kukamilisha miaka 5 katika awamu mbili. Sasa Trump amebakiwa na chini ya miaka 3, yani angalau miaka 3 kidogo ndio iliyobaki. Sasa akifikiria sera yake ya Make America Great Again na ujio wake ambao imekutana na kizingiti kikubwa ambacho kinasababisha Marekani isiwe vizuri, kwa sababu iko kwenye ugomvi mkubwa wa kibiashara, kiuchumi na washirika wengi wenye nguvu wakiwemo Uchina na wengine.
Lakini iko kwenye migogoro mikubwa ya kijeshi, usafirishaji mkubwa wa silaha, licha ya kuwa wakati wa Trump sasa fedha zinaingia zaidi kulinganisha na wakati wa Joe Biden ambao ilikuwa fedha nyingi zilikuwa zinatoka kwa mikopo, lakini kwa Trump yeye anavuta pesa kwa sababu hata staili yake ya kubadilisha alibadilisha, akawaambia Ulaya kuwa mnaweza mkampa Ukraine silaha lakini nyie mkanunua. Kwa hiyo na pesa ikaingia kwa upande huku. Sasa Trump anapambana na mambo kama mawili matatu ndani ya serikali yake ya Republican ambao wengi ni wafuasi wa MAGA. Tayari kuna upinzani mkali unatokea. Niliona mbunge yule Greene jana, Taylor Greene, anasema tumechoka na vita na tunatumia pesa nyingi kwenye vita, tunatakiwa tubadilike. Huyo alikuwa ni mtetezi mkubwa wa Israel, lakini kaisha badilika, anamwambia Trump hakuna. Na hii yote ilitokea baada ya Israel kuanzisha mashambulizi kule Gaza. Tayari wabunge na maseneta wa Marekani wakawaka, tunakwenda wapi? Kwa sababu hatujengi nchi yetu, tumekuwa tukishughulika na kufata kile Netanyahu anakitaka. Kwa hiyo kuna hiyo pressure ambayo inamsukuma Trump. Lakini katika hili utaona kwa mbali kuwa kuna misuguano na Trump. Kama nilivyowaambia kuwa Trump alisafiri kwenda Middle East katika kusuluhisha hili, akaenda kwa sababu Trump anapenda sifa, akaenda kuonekana kuwa yeye ndio suluhu ya matatizo, kama vile huwa anapenda kuonekana kuwa yeye ndio wa suluhu ya matatizo, na akaenda kujionyesha kuwa yeye ni suluhu ya matatizo, akasimamia utiaji saini wa makubaliano. Halafu makubaliano chini ya wiki mbili yavunjike, yani kuwa anahisi kuwa yeye ndio amepoteza zaidi kuliko. Kwa hiyo anaona kuwa nina lengo la kutimiza MAGA, Make America Great Again. Sasa na washirika ambao wananitimizia hilo, bado tuko kwenye mizozo ya pembeni ambayo inahusishwa na nani? Na Israeli, mtumiaji, sio mwingizaji. Kwa sababu Israeli yeye hutumia tofauti na wengine ambao ni washirika wa faida wa Marekani. Sasa angalia Trump, na ukitaka kuamini mara zote huwa nakwambia Trump yuko kwenye blackmail. Yani wamemwekea, yani sijui blackmail, yani Kiswahili unasemaje? Yani tumeku blackmail. Ni kama vile umewekewa silaha kichwani, halafu hutakiwi kusema. Ima unajua zile filamu huwa nawaambia, unaziona zile filamu, mtoto wako katekwa, halafu unapewa mission moja kuwa ukitaka huyu abaki salama, nenda katimize mission fulani ambayo unaweza kuwa ni riski kubwa sana ile mission, lakini wakati huo hutakiwi kutoa siri yoyote ya kusema kuwa mtoto wako ametekwa, kwa sababu kutoa siri yake itamaanisha mwisho wa uhai wake. Sasa hiyo ndio unaweza ukasema hiyo ni blackmail, yani kuwa Trump yuko kwenye blackmail. Sasa anajaribu kwa njia yake kuonyesha kuwa naweza nikaitumia Marekani na nafasi yangu huku nikijaribu kupambana na hivi vitu. Kwa sasa hivi ukitazama taswira ya Trump, licha ya kuwa Trump haaminiki na mara zote huwa ninawaambia kuwa Trump ni kigeugeu anageuka, lakini muda wake unamwashia alarm. Yani unajua yeye pia ana malengo yake. Ukitazama Israeli, Netanyahu hana kikomo. Amekuwa waziri mkuu tangu mwanzo wa miaka, mwisho wa miaka ya 90 na kitu, amekuja mpaka miaka 2000, mpaka leo ni waziri mkuu aliyedumu kwa miaka mingi. Ukiangalia Israeli haina katiba, kwa hiyo haina kikomo cha waziri mkuu atahudumu mara ngapi. Uchaguzi wa Israeli ni mwakani tarehe 27 mwezi wa 10 2026. Kwa hiyo ni kama mwezi mmoja, mwaka mmoja ujao ndio kutakuwa na uchaguzi wa Israeli, ambapo Netanyahu pia anaweza akagombea na Likud yake, hata kama akishindwa kama mara kadhaa ambavyo kwa ameshindwa na wengine wanaingia, lakini baadaye anakuja anarejea. Marekani ni tofauti. Sasa Trump ana miaka mitatu tu ya kutimiza kila ambacho alikiahidi. Anataka kutoka abaki kuwa rais mwenye historia, kama vile ambavyo pia amekuwa akifukuzia tuzo ya amani ya Nobel ninavyowaambia.
Rahby Digital, haki na ukweli.